Tunakuomba ya Rabbi utujalie nguvu ya kutekeleza yale yanayohitajika katika Ramadhani. Allah, tunakuomba utuongoze. Allah, tunakuomba utujalie kila nguvu itakayohitajika katika Ramadhani. Allah, tunakuomba utupe hamu ya kutekeleza yanayohitajika katika Ramadhani. Allah, tunakuomba Ramadhani hii iwe ni sababu ya kusamehewa makosa tuliyokukosea. Allah, tunakuomba utuongoze sisi na vizazi vyetu. Allah, tunakuomba uwasamehe wazee wetu, mashehe zetu waliolala katika makaburi yao. Ya Rabbi, yanusuru makaburi yao yasiwe mashimo katika mashimo ya motoni. Allah, badala yake jalia makaburi yao yawe bustani katika bustani za peponi, kwa fadhili zako, kwa rehema zako, kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumepokea hongera hiyo, lakini hongera kwa sote, kwa sababu msikiti nyumba ya Mungu, na tunaamini kuna watu wengine wametusaidia, tunawashukuru sana. Ni kweli msikiti wa Mwembe Chai ambao leo tumeswali katika Ramadhani hii ya pili ya mwaka 1444 sawa na mwaka 2023. Tuna shughuli ya ujenzi sehemu moja katika sehemu ya msikiti, nayo ni sehemu ya kina mama ambayo imetusumbua kwa muda mrefu, na sasa tumefikia mahala kwamba tumeamua tuijenge sehemu hii ili kuondolea kero akina mama ambao walikuwa wanaswali wakati mwingine na mvua, wengine wanaswali kwenye maji, na kila inaponyesha mvua wakati sala inaendelea, pengine hata wao kuswali kwa hawezi kuswali. Kwa hivyo alhamdulillah, sehemu hiyo sasa imefikia hatua hii mnayoiona, na tunatarajia inshallah baada ya muda kuweza kumwaga zege, lakini ujenzi huu una gharama kubwa sana, na sisi kuweza gharama hizo hatuziwezi. Niombe kila anayeangalia media hii, yoyote aliyeguswa, anayeweza kutusaidia kwa jambo hili, basi niombe msaada kutoka kwao, na wanaweza wakawasiliana na sisi kupitia nambari hizo wanazoziona hapo chini zinazopita. Mimi mwenyewe nikiwa Muhammad bin Ahmed Muhenga, shekhe ndo imamu wa msikiti wa Mwembe Chai, na kuomba wewe unaoangalia, na kuomba sana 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 kwa hisani zote zile, kama umeguswa na jambo hili na shida hii tulionayo, naomba utusaidie kwa ile unachoweza kutusaidia. Ujenzi huu ni mkubwa, una gharama karibu kwenye milioni 300 hivi, baada kama mambo yote yakikaa sawa sawa. Na sisi hatusemi kwamba tunaziweza zote hizo, bali tunaendelea kuomba Mungu na kumwomba kila yule ambaye mwenye kuguswa na jambo hili la kheri, na yeye ajitumbukize, ashiriki katika jambo hili, na inshallah taala Mungu atamlipa. Ujenzi wetu huu unahusu kutengeneza maeneo haya ambayo kina mama alikuwa hayafanyi kazi, au mwingine kutengeneza vyoo vyetu ambavyo haviko vizuri, sehemu za kutawadhia ziko vizuri. Sehemu zote hizi nataka kuziboresha zikae sawa sawa, ziendane na hali halisi ya msikiti ulivyo. Kwa hivyo tunakuomba sana, si jambo la luxury, bali ni jambo la wajibu, ili jambo liweze. Ibada ni jambo zuri, na mahala pa kufanyia ibada mataka pawe pazuri, na mtu akija aje katika hali nzuri, aondoke akiwa vizuri. Tunaombeni sana, tunakuombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafadhali, tafadhali tunyoshee mkono wa msaada, tuunge mkono katika jambo hili la kheri, na Mungu anajua atakulipa kwa kheri yako hiyo. Mungu atakuondolea shida yako, lakini hatuna jengine ila kwa hiyo tunaomba sana msaada wa kila yule anayetuona. Nitangulize shukurani kwa wale wote ambao wataoguswa na jambo hili wakatusaidia, tunawashukuru sana. Mungu awalipe kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu asizipoteze hizi sadaka zao hizi, Mungu awawekee malipo yao ili na wao waweze kufanikiwa katika hali yote wanayokusudia. Na tuko tayari kupitisha akaunti yetu chini hapo, na nadhani benki tunatumia benki ya Amana, akaunti tutaitoa hapo, na tuko tayari kupokea msaada huo bila tatizo lolote. Hatuhitaji tu pesa, Hata mtu anaweza kaja kuta kama ni vifaa, basi anaweza akawasiliana na sisi tukajua vifaa vya aina gani anaweza kutuletea, lakini tunahitaji msaada mkubwa sana ili jambo hili liondoke kero tulionalo na mahala pale pakae vizuri, ili mambo mengine nayo yaweze kuchukua nafasi, kwani bado sehemu zetu zingine ambazo awamu nyingine ya maendeleo yetu inakuja huko mbele baada ya kumalizika awamu hii ya kwanza. Sote tumuelekee Mungu kwanza. Nianze kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah. Allahumma iftah lana amrana wa yassir umurana innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli lana min kulli ma nurid wa najjina min kulli ma nakhaf fadlika latif ya latif ya latif ulsubna fi majal maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Nasaluka man ya'lam ma fi dhamir ya man la yahtaju ila al-bayan wa tafsil. Hajatuna ilayka kathir wa anta biha alim wa khabir faqil hawaija wa hawaija muslimin wa yassir umurana umura muslimin birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Alhamdulillah ya salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi kama katibu mtendaji wa msikiti wa Mwembe Chai na waomba Waislamu wote wanaoswali, wanaotuona katika media hii watuunge mkono katika jambo letu hili kubwa ambalo tumelianzisha kurenovate, kuutengeneza msikiti huu ambao una zaidi ya miaka 60 iliyopita, na kwa kweli ulikuwa umechakaa. Sasa basi, tunachowaomba sisi, harakati zetu ndio hizo, tunakwenda kama shekhe wetu alivyozungumza. Tunatakiwa, tuna gharama ya jengo letu liko zaidi ya milioni 300, lakini milioni 300 hiyo sio kwa uwezo wetu sisi Waislamu, la za michango labda na viframe vilivyokuwepo. Tunataka msaada kutoka kwenu. Atakayoguswa si lazima atoe pesa. Mtu atakayoguswa anaweza akaja akatoa equipment yoyote, simenti, kama kuje kuchangia nondo, kama kuchangia nini, ili mradi msikiti wetu tuutoe katika hali hii iliyopo na kuuweka katika standard kama misikiti mingine ilivyokuwa hapa Dar es Salaam. Kusema kweli, msikiti wetu kwa muda uliokaa ulikuwa umechakaa sana, lakini sasa hivi kwa operation hii tunaenda step. Sasa hivi tuko kwa wanawake, tunaweka slabu kama mnavyoona. Tukitoka hapo tunaingia vyooni ambavyo vilijengwa vioo miaka kadha wa kadha iliyopita, tuifanyie kulateni za kisasa, tutazijenga zote. Kwa hiyo tunaomba atakayoguswa asisite katika faida hii ya jambo hili la kheri, awe mwepesi, kwa sababu jambo la kheri all in all linakuwa ni zito, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kuona hali hii na kuja yeye mwenyewe au kupiga namba za simu hizo ambazo zitapita hapo kwa ajili ya maendeleo ya msikiti huu. Nawaomba sana sana mtusaidie tuuweke vizuri msikiti wetu ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان